Kwanza kwa majina ni Archbishop Dr. Daniel Njagi, chairman wa muungano wa wachungaji wa Mount Kenya Region. Na sisi ni chama kubwa sana ya wachungaji, tuliungana from 2007. Tukakuja ndio tujulikane, tunajiita Yes Pastors Forum. Yes Pastors Forum ni jina tuliungana wachungaji wakati tulikuwa tunachagua katiba yetu 2009 2010, ile tulipitisha 2010. Hiyo katiba kuna wachungaji walikuwa wanasema no, lakini sisi tukiongozwa with the late Dr. Gitari, Archbishop mkuu wa ACK, tukaongozwa na yeye kwa hii chama inaitwa Yes Pastors Forum, na tukaendelea kusema yes kwenye katiba. Sisi tukaunga serikali yetu mikono, tukasema tupitishe katiba, na mpaka saa hii tulipopitisha katiba 2010 wakati wa Mheshimiwa Mwai Kibaki, tukaremain tukiwa Yes Pastors Forum Mount Kenya Region. Ni chama iliye na muungano wa makanisa yote. Tuko Wakorino, Independent, ACK, Full Gospel, Pentecostal Churches, kila kanisa iko hapa. Sasa hii muungano tuliungana, na kazi yetu ni kuombea serikali na kuiunga mikono na kuisupport. Tunakumbuka wakati wa His Excellency Uhuru Kenyatta, wakati election ilisemekana irundiwe, sisi tulienda kwa msitu kuomba na tukaomba maombi ambaye ilisaidia yeye sana. So serikali yetu imeenda mzuri ya Kenya, na ndio kusudi tumeungana siku ya leo tumwambie Mungu ni asanti, tukiwa muungano wa Yes Pastors Forum Mount Kenya Region, tumwambie ni asanti kwa sababu amesimamisha Kenya yetu. Na katika kushukuru huku kwa wachungaji wetu, mabishops na mareverend, tumekuja kumwambia His Excellency Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, sisi tuko na yeye tangu wakati tuliungana na yeye, hatuna achilia yeye. Hata kama mimi ni mwanachama wa ODM, mimi naunga His Excellency mkono pamoja na wachungaji wale wengine wa Jubilee, sababu tuliungana tukiwa wa chama zote, wachungaji wa kila kanisa kwa amani moja na uendelezi wa makanisa. Muungano huu wetu umefika Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Nyeri na Murang'a. Tumefikia hapo na tutaungana hata na wale wengine. Kwa sasa tuko hapa kwa maombi ya shukrani kwa sababu ya rais wetu His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta, sababu pahali amefikisha nchi tunaona yeye ni ndume, na ndio kusudi tumekuja kumshukuru, bila kusahau wale walikuwa mbele yao. Lakini huyu His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta amefanya kazi ya kufana. Tumeona mabarabara, tumeona mahospitali, tumeona mambo mengi mgeni ambaye imekuja wakati wake. Kwa hivyo tunashukuru rais wetu. Jambo ningetaka kutoa mwito sisi tukiwa wachungaji hapa ni jambo hili. Wakikuyu tumetawala katika taifa letu la Kenya miaka mingi zaidi, kukiwamo rais wetu Uhuru Kenyatta. Kabila ya Kalenjin tumetawala miaka 34, pakiwamo deputy president wetu wa Kenya. Kwa hivyo hebu tuwe watu fair katika taifa letu, wachungaji wa Mount Kenya. Tufanye hivi, tuunge kabila ingine mkono, ndio tuone kama kuna maendeleo kama hii imefanywa na hiyo kabila mbili. Tumetawalwa na Kalenjin, tumetawalwa na wa Kikuyu. Sasa tuko kabila 43 kama sikosi. Na kama tuko kabila hiyo 43, karibu 44, ningeomba na kutoa mwito na maombi tujaribu kabila ingine, tuone kama kutakuwa na maendeleo, tusiwe tunajipenda. Kwa sababu tukisema ni Kikuyu, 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 Tukisema ni Kalenjin, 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 hapa hatuonyeshi Mungu. Na katika Ukristo na wachungaji, sisi hatuna kabila. Hapa tuko na Wameru, hapa tuko na Waembu, tuko na Wakirinyaga na wale wengine. Tumeungana kwa sababu ya Kristo. Na hakuna mtu alituma barua ajengwe kwa kabila fulani. Kwa hivyo sisi tuko na wito huu, hii siku ya maombi, tupee kabila ingine nafasi, tuone mwongozo wao umekaa namna gani. Tuko pamoja wachungaji. Jambo la pili, hatuwezi kumsahau gavana wa Kirinyaga, ama tutamsahau hata kama sio wote. Gavana wa Kirinyaga amefanya maendeleo, tumejionea. Kwa hivyo tukiangalia kwa maendeleo, maendeleo iko. Kwa hivyo ikifika wakati wa uchaguzi, nimetoa wito kwa wachungaji wa Kirinyaga, wale wako hapa na wale wako nyumbani, tuwe na mwelekeo na nitawaongoza na tutasaidiana katika mwongozo wa kaunti ya Kirinyaga. Lakini kwa Kenya nimewaomba tutoe wito kwa wachungaji marafiki wetu waliye Kisumu, waliye Kalenjin, waliye Kirinyaga, waliye Busia, wa Mombasa, tuwe na nafasi ya kiongozi yule tutaona ni mzuri, kwa sababu tukiomba Mungu lazima atatupatia. Ni vizuri wachungaji.